Mungu aliutangaza ukuu wa Yakobo kabla hata Yakobo hajatoka kwenye tumbo la mama yake. Mungu alipomwangalia Yakobo aliyaona mataifa 12, kabila 12 za Israeli. Mungu alipomwangalia Yakobo hata kabla hajazaliwa aliona ukoo ambaye Kristo Yesu atatokea, ukoo wa Yuda. Ni miongoni mwa watoto 12 Yakobo au Israeli aliyowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 17 ameandika zile kabila za ukoo wa Yesu. Ameanza na Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa huyu Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Hajasema akamzaa Esau, amesema akamzaa nani? Yakobo. Yakobo akamzaa huyu mpaka tunapata Yusufu. Yusufu ndipo Yesu Kristo anakuja kuzaliwa kupitia Bikira Maria. Mungu anambariki Ibrahim kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 17, anamwambia hakika nitakubariki, hakika nitakubariki. Alikuwa anazungumza baraka kupitia Kristo Yesu, sio baraka za maongezeko ya mali na fedha. Mtu anapopata mali na fedha sio baraka, ni mafanikio. Lazima tujue kutofautisha kati ya mafanikio, Mungu kumfanikisha mtu na mtu aliyebarikiwa. Mafanikio ni yale maongezeko ya vitu Mungu alivyoviumba. Mtu amefanikiwa. Mungu aweza kufanikisha mtu, hata shetani pia aweza kufanikisha mtu. Sio vyanzo vyote vya mafanikio vyatoka kwa Mungu, ila anayeweza kubariki ni Mungu peke yake. Na baraka hizo ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahim ni baraka kupitia Kristo Yesu, kupitia uzao. Hajasema mzao kana kwamba ni wengi, kupitia uzao. Waebrania sura ya 6 mstari wa 13 na 14, Mungu anasema, Mungu akahapa, kwa kuwa Mungu yuko juu ya vyote, hakuna aliyoko juu yake. Mungu aliapa kwa jina lake mwenyewe, aliapa kwa nafsi yake mwenyewe namna atakavyombariki Ibrahim. Akasema, nitakupa uzao, uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Alikuwa anazungumzia uzao ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya kwanza anazungumzia Ibrahimu akamzaa nani, mpaka tunajua kumtafuta tunamwona Yesu Kristo. Ndio uzao alikuwa anauzungumzia. Alikuwa azungumzii baraka katika namna ya matirio ya kushikika na kuonekanika. Hayo ni mafanikio. Mungu anaweza kumuongeza mtu, hata shetani pia anaweza kumuongeza mtu. Baraka zetu tumebarikiwa rohoni na mwilini katika Kristo Yesu. Baraka alikuwa anaizungumzia, alikuwa anazungumzia habari ya neema ya wokovu, kipawa cha zawadi ya neema ya wokovu. Hiyo ndiyo baraka mimi na wewe tunapaswa kujivunia. Ni baraka ambayo hata mara baada ya maisha hapa duniani, baraka hiyo tutaenda nayo katika umilele mara baada ya kulala. Mungu aliapa akasema, hakika nitakubariki uzao wako na huo uzao utamiliki malango ya adui zao. Nisikize vizuri. Yesu Kristo ndiyo huo uzao. Baada ya Yesu Kristo kuja duniani katika mwili, maana ni Mungu aliuvaa mwili, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Baada ya Yesu Kristo kuja duniani, baada ya kuteseka akafa, ile siku ya kufufuka, Biblia inasema tulikufa pamoja naye na tukafanyaje? Tukafufuka pamoja naye. Kanisa la Yesu Kristo lilizaliwa, mwili wa Kristo ulizaliwa kupitia mauti na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye alikuwa mwana pekee wa Mungu. Mara baada ya kufufuka, yoyote aliyemwamini, walianza kumwamini wale 120 chumba cha juu kule Yerusalemu. Mara baada ya pale wakaenda kuhubiria, siku moja mitume wakapata watu 3,000 wakaokoka, si ndio? Mara baada ya pale maongezeko yakaongezeka, mpaka sasa tuko mabilioni ya watu wanaomwamini Yesu Kristo wenye roho wa Mungu ndani yake. Amesema uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Kristo Yesu alipokufa, Biblia inasema alishuka kuzimu, Akamnyang'anya shetani funguo, si ndio? Amesema tunapohubiri injili yake yeye Yesu Kristo, kanisa lake limepewa funguo ambayo hiyo funguo tuna uwezo wa kufungua na kufunga, na malango ya kuzimu hayatatushinda. Hiyo mamlaka na huo funguo imepewa kanisa au mwili wa Kristo. Mimi na wewe ambao wenye roho wa Mungu tunayo mamlaka dhidi ya adui zetu, dhidi ya mapepo na ufalme wa giza na shetani ibilisi, dhidi ya vibwengo na mizimu ya shangazi yako, tunayo mamlaka juu yao. Sisi ni uzao mteule, tumetokana na Kristo Yesu. Biblia imesema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 imesema aliyeungwa na Bwana ni roho moja na nani? Na Bwana. Kama Kristo alivyo ndivyo roho zetu zilivyo, maana tumeungwa pamoja na yeye, tumetiwa muhuri na roho wake. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 amesema tumeketishwa pamoja naye pale Kristo alipo mkono wa kuume mwa Baba, ndipo na mimi na wewe tumeketishwa pamoja naye. Tuna mamlaka dhidi ya malango ya adui zetu. Hakuna nguvu ya giza ya kutushinda. Mungu akituangalia kabla hata hatujatoka kwenye matumbo ya mama zetu, kuna ukuu aliweka ndani yetu. Ukuu huo hauzuiliwi na mazingira, hauzuiliwi na wakuu wa giza, hauzuiliwi na wanadamu wenye hila, ili mradi tu tuwe tunaisikia sauti ya Mungu na tunafanya ushirika na Mungu. Mungu atathibitisha.